Kwa majina naitwa Tabibu John Lupimo kutoka Lupimo Sanitarium Clinic. Lupimo Sanitarium Clinic ni kliniki ya tiba asili. Tuko hapa katika maonyesho ya tiba asili ya Mwafrika. Maonyesho haya yako kitaifa hapa Furahisha. Lupimo Sanitarium Clinic tupo mikoa mingi hapa Tanzania. Kwa hapa Mwanza tunapatikana Nyegezi, Kijiweni. Fika pale Kijiweni Nyegezi, basi unanipigia simu ambazo nitataja muda si mrefu. Lakini pia tunapatikana Arusha, tuko Mianzini, tunapatikana Iringa, tupo Kihesa, tunapatikana pia Mbeya, tuko Soweto, tunapatikana Sumbawanga, tupo Sumbawanga mjini. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Ubungo Riverside, barabara kwenda Kibangu kama unaelekea kwa mzee wa upako. Tuko hapa katika maonyesho ya tiba asili ya Mwafrika. Katika banda letu hapa tunatoa huduma mbalimbali. Lakini huduma kubwa ambayo naomba mwanajamii unayenisikiliza na unayeniangalia, unapopata ujumbe huu tujikite zaidi katika ugonjwa wa tezi dume. Tezi dume imekuwa ni tatizo kubwa kwa wazee wetu. Kuna ndugu yangu tulikuwa tunaongea akasema, bwana, wazee wangu wastaafu wanapopata pension basi zinaishia kwenye tiba ya tezi dume, kwa sababu wanakuwa tayari umri umeshaenda basi, lakini pia maradhi haya yanasonga, wanafanya operation mara mbili mara tatu. Na niliongea na mzee mmoja akaniambia, bwana, operation moja hospitali bei gharama inatofautiana kati ya hospitali moja au nyingine. Kuna hospitali zingine wanachaji mpaka 800,000, wengine milioni 1, wengine milioni 1 na 200,000. Kwa hiyo mtu akifanyia operation mara tatu ina maana paa na milioni 3,600,000. Kwa hiyo ni gharama kubwa ambayo kwa kweli inakuwa kwa kweli changamoto katika maisha ya mzee wetu mstaafu, pension inaishia kwenye matibabu. Lakini basi Lupimo Sanitarium Clinic tuko hapa katika viwanja vya Furahisha katika maadhimisho haya ya tiba asili ya Mwafrika. Tunatoa tiba hii ya tatizo hili la kutanuka kwa tezi dume kwa gharama nafuu. Gharama zetu kwa kweli ni reasonable na pia ni za kulipa kidogo kidogo. Tuna dawa inaitwa JC Herb ambayo dawa hii imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya kwamba dawa hii inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo katika swala zima la kutibu tezi dume, dawa hii imekuwa msaada mkubwa sana kwa wazee walio wengi. Nimejaribu kufanya research ya dawa hii. Ina maana nimechukua wagonjwa tuliowatibu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka jana 2023 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Nimeona kwamba katika wagonjwa tuliowatibu 85% waliotibiwa na kumaliza matibabu ya tezi dume kwa dawa zetu, dawa ya JC Herb, wamepona kabisa. Mpaka wazee wengine wanawaelekeza wazee wenzao kwamba jamani, nendeni kwa Lupimo. Wengine mpaka anakuja nao, mtu anamshika mkono mzee mwenzi anamleta. Kwa kweli ni jambo ambalo ni la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wanapata manufaa kupitia kliniki ya Lupimo Sanitarium, lakini pia kupitia dawa ya JC Herb ambayo inapatikana Lupimo Sanitarium Clinic. Kwa matatizo ya tezi dume pia kuna hii inaitwa P4, ni dawa ya lishe, ni juisi ambayo inasaidiana na JC Herb, lakini pia hii dawa inasaidia pia katika swala zima la magonjwa ya kujamiana kama PID sugu, lakini UTI sugu, lakini matatizo ya pangusa. Dawa hii inasaidia sana pia kuyeyusha vimbe mbalimbali katika mwili. Kama mama ana shida ya uvimbe katika mji wa mimba, katika viwanda vya mayai, inasaidia kuyeyusha uvimbe bila kufanya upasuaji. Na ukitaka kupata dawa hii basi tembelea katika vituo vyetu vya Lupimo Sanitarium Clinic. Lakini kwa sasa tuko hapa katika maonyesho ya tiba asili ya Mwafrika hapa Furahisha. Namba za simu ni 07 42 12 05 77. Nairudie tena namba hii 07 42 12 05 77. Kwa hiyo ukipiga namba hiyo hata sasa hivi Wapo wasaidizi wangu wataipokea namba yako au simu yako na watakupa maelekezo. Lakini kikubwa ufike asubuhi kuanzia saa 1:30 tuko hapa mpaka saa 12:30 jioni. Kwa hiyo ufike upate huduma. Lakini pia hata kama unapata huna pesa, basi unakuja tu angalau unapata hata maelekezo, pata hata ushauri, sababu pia kuna baadhi ya vyakula ambavyo tunashauri mtu mwenye tatizo la tezi dume asile, sababu kila vyakula hivyo ni sawa na unaweka mbolea kwenye mmea, unazidi kukua, tezi dume inazidi kufumuka. Kwa hiyo ukiepukana na vyakula hivyo, hata kama hujaanza tiba, tezi dume inabaki kuwa na inasimama, yani kama ni kukua basi inasimama pale pale ilipofikia. Lakini pia Lupimo Sanitarium Clinic tunapambana na magonjwa mengine kama kina baba ambao wana mapungufu katika afya ya uzazi. Mapungufu yako mengi. Wababa waliohangaika, walioteseka, mambo hayaendi katika familia zao, watoto hawapatikani katika ndoa zao, basi dawa hii pia ya JC Herb inafanya vizuri sana katika eneo hilo. Tunashughulika pia na matatizo ya kina mama ambao wanakuwa na tatizo changamoto mbalimbali katika mfumo wa uzazi. Unakuta mama amekaa na baba mwaka mmoja, miaka miwili, mpaka wengine miaka 5, lakini hakuna mimba ya kuingia, hakuna mimba ya kutoka. Kumbe basi kuna changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili. Yawezekana labda mirija imeziba, yawezekana labda tatizo la homoni, yawezekana la chango la uzazi. Kwa hiyo basi yawezekana magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono, yote haya yanatibika kwa dawa asili, ambayo kwa hapa tuna dawa inaitwa FIWM Herb. Dawa hii pia imesajiliwa na Baraza la Tiba Asili. Ni dawa ambayo inafanya vizuri katika kuhakikisha kwamba basi watu wenye matatizo mbalimbali ya uzazi wanapona kabisa na wanabeba mimba, wanazaa bila tatizo lolote. Lupimo Sanitarium Clinic tunashughulika pia na matatizo ya kutibu matatizo mbalimbali kama vile matatizo ya kisukari. Ziko dawa asili ambazo zinasaidia katika eneo la sukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, ziko dawa za kusaidia katika eneo hilo, matatizo ya bawasili, matatizo ya stroke kama mtu amepata stroke, ziko dawa lishe, dawa asili ambazo zinasaidia katika eneo hilo. Lakini pia kuna hawa ambao wanakuwa na shida ya magonjwa ya akili kama kifafa, ziko dawa nzuri sana. Lakini pia kwa watoto wanaopata degedege, degedege ni kama mwanzo wa kifafa, kwa sababu mtoto akipata degedege mara nyingi utotoni, baadaye anakuja kuishia kwenye tatizo la kifafa. Kwa hiyo iko dawa nzuri sana kwa ajili ya watoto katika swala zima la kuhakikisha kwamba basi degedege tunaidhibiti kabisa na inakwisha. Kwa hiyo katika maadhimisho haya ya tiba asili ya Mwafrika, kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama huyu lazima tumpe maua yake ya kutosha, kwa sababu amekuwa ni rubani, amekuwa dereva mzuri kutuvusha katika mambo makubwa makubwa, magonjwa makubwa makubwa mengi, hasa kwa kusimamia tiba asili nchini Tanzania, kutokana na sera ya Chama cha Mapinduzi ambayo inatambua kukuza na kuboresha tiba asili nchini. Mama huyu amekuwa mstari wa mbele kusimamia sera hiyo. Nakumbuka kipindi cha corona, mama huyu aliwahi kutoa speech moja, akasema aliwahi kuona clip ambayo kuna mtaalamu mmoja alikuwa anaeleza kuhusu matumizi ya kitunguu maji kupaka kifuani hapa na Vicks. Mama huyu anaonekana kabisa kwamba anaipenda tiba asili. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutunga sheria hiyo ya tiba asili, kwa kweli tunashukuru sana. Lakini pia kuna chini ya Wizara ya Afya kuna huduma ambayo inaitwa huduma jumuishi, kwamba sasa hivi dawa asili zimejumuishwa katika tiba za kisasa. Kuna hospitali 7 za rufaa ikiwa pamoja na hospitali yetu ya Sekou Toure, KMC, KCMC ya Moshi, na hospitali zingine, jumla ziko hospitali 7 zinatumia dawa asili. Huduma jumuishi ni kitu ambacho kwa kweli mimi nasema kwamba serikali yetu, lakini pia chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ninaishukuru sana kwa kuitambua tiba asili, kuweka tiba huduma jumuishi.
Madaktari wengi sasa hivi wameelewa uzuri wa dawa hii, wa tiba hii, kwamba hata mganga sasa akiwa anahudumia mgonjwa wake anaweza akiona hanufaiki na tiba asili, anamrifaa, anakwenda kwenye tiba za kisasa. Lakini pia daktari wa tiba za kisasa akiona mgonjwa hanufaiki na tiba hiyo, anamrejesha, anamrufaa, anakuja kwenye tiba asili. Lakini pia dawa za tiba asili, hata mimi kuna dawa inaitwa Ecois One, kuna JCF, ziko kule zinatumika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba basi hata serikali iko bega kwa bega na tiba asili. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Basi Watanzania tuchangamkie fursa hii, tutumie dawa zetu, tuzipende dawa zetu, tujue ni dawa nzuri ambazo ni fresh.